Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya agizo la serikali kutekelezwa kuhusu matumizi ya mifuko mbadala ifikapo Juni mosi 2019, baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Ilala na Buguruni jijini Dar es Salaam wanaelezea changamoto zitokanazo na mifuko hiyo mbadala.
Kuanzia walivyosema kwamba hii mifuko wameikataza kwamba tusifungie, kwa kweli kuanzia leo tunapata shida sana katika uuzaji. Wafanyabiashara leo kila mmoja analia. Watu wanaacha kubeba biashara kutokana na kusema hasina mfuko. Anakuja nikimpimia, nipe mfuko, namwambia sina mfuko, anasema basi, anaondoka. Kwa hiyo leo wafanyabiashara wengi hata mizigo italala, hawatafanya biashara yoyote. Mfuko mmoja kadogo akaingia hata sado wanauza 500. Mfuko uingia hata sado mbili wanauza 1000. Kweli tutaweza? Tutafika wapi? Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tutaishi vipi? Tunaumia. Tunaomba serikali itusaidie. Na tulikuwa tumeshazoea hii mifuko, tulikuwa tunafanya biashara vizuri. Wengine tuna watoto, wanaenda shule. Hichi hapa tunaambiwa 300, kitaingia kitu gani? Si vitunguu vya 500 jamani? Kwa kweli sasa hivi tumepata shida kubwa sana kwa kukatazwa hii mifuko. Serikali kwa kweli imesema, lakini tungeomba yani hii mifuko iendelee. Au hii kama wanaona ndo wameona ina usahihi, basi ishuke bei. Badala hii wanasema 300, basi iwe 150 au hata 100. Hii ya 500 waishushe iwe ndo 300. Kwa sababu fanya biashara wamekataa leo, wamegoma kabisa. Biashara leo watu wengi tumelaza. Mnaona mpaka saa hizi mimi nilikuwa nauza roba mbili, lakini leo roba moja mpaka saa hizi niko Ilala. Biashara hamna. Kwa kweli tungeomba serikali itufikirie.
Vifungashio vya sasa hivi tulivyoletewa vinatuletea tabu kwa kweli yani. Tizama sasa tunavyopata tabu. Angalia chini kushaanza kuroa, yani tumetoka kufunga sasa hivi sekunde moja nyingi tayari ishaanza kuroa. Ina maana mtu sasa hivi na hisi sijui hata tunawapaje mzigo wateja wetu. Wanapata tabu kwa kweli yani.
Ishu kubwa biashara zetu na mifuko haiendani. Yaani bei ya biashara yetu na bei ya mifuko imekuwa tofauti. Fungu tunauza shilingi 500, mfuko mmoja unauzwa shilingi 400. Imekuwa kitu tofauti. Kwa hiyo kama inawezekana, ina maana ifanyiwe mpango, itolewe mifuko kama ile iliyokuwa tunaitumia mara ya kwanza, japo kwa design yao, lakini iwe ya bei nafuu ambayo inaweza ikafanana na biashara zetu.
Swala la mifuko ya plastiki kuondolewa, mimi nimeliunga mkono sana. Kutokana na nini? Watu walikuwa wanachafua mazingira kuhusu mifuko ile, watu walikuwa wanatumia kujaza matakataka kwenye ile mifuko na kuchafua mazingira, kutupa ovyo ovyo matakataka. Pili, watu walikuwa wanajisaidia kinyesi kwenye ile mifuko, wananunua shilingi 50 ile mifuko, wanajisaidia vinyesi, halafu wanachukua ile mifuko wanatupa mabarabarani. Lakini sasa hivi mfuko unauzwa shilingi 300. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kununua mfuko 300 wakati choo 300. Ni bora afadhali aende chooni akajisaidia 300 kuliko kununua mfuko wa bei rahisi akajisaidia akatupa choo. Kwa hiyo uchafuzi wa mazingira utapungua.
Subscribe MCL Digital.